Da, bwana mwanangu, nimekuja kuchukua mzigo.
Eh, vocha gani unataka?
Vocha. Haloteli, unajua shamba nasikia ndo ile full ngai bi mkubwa shamba asumbuliwa sumbuliwa, hasa nataka ni mkolo nini kuhusu.
Ah. Ah, hilo telu nusu eh?
Haloteli.
Ah, poa poa.
Haloteli.
Ha! Brother. Safi. Eti aliyekuwa amesimama hapa yuko wapi?
Ameelekea huku ndio maana amekimbia.
Da, kaniibia simu mwanangu aise. Kaniibia simu da mwanangu aise. Da.
Hakika wengi wanashindwa kujua ni kwa nini tunateseka na umaskini. Hakika wengi wanashindwa kuelewa ni kwa nini tunateseka na magonjwa. Lakini kabla ya haya yote, nimekuja na mwenzangu, ningependa nimtambulishe kwanza ili niweze kuendelea. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kuwaleteni habari njema, naombeni muipokee.
Amen. Mungu wetu hakutaka Mtanzania wa leo afe akiwa dhambini. Amen. Hakutaka Mwafrika wa leo afe akiwa dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ipo njia moja inayoweza kukutoa kwenye magonjwa na kukuweka katika afya. Ni wangapi leo wako tayari kumpokea Kristo Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuamini katika eneo kubwa kiasi hiki. Karibu kijana, karibu. Amini Yesu hakuja kwa ajili ya wewe unayevaa suti. Yesu hakuja kwa ajili ya wewe mwenye degree na masters kichwani. Alikuja kwa ajili ya wanyonge kuwafanya kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Habari yako?
Fresh.
Unaitwa nani?
Gangwe, yani Gangwe.
Je, umeridhia kutoka moyoni mwako kumpokea Bwana Yesu Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Yani sijaelewa hapo, yani wewe, yani anapokuja tunampokea airport au anatimba maskani kwetu Bad Boys?
Hatujaelewana. Umeridhia kutoka moyoni mwako kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Nimekubali yani fresh.
Utafuata kile ninachokisema. Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu.
Da, kwenye Bwana hapo ndo tunapokosana hapo, yani hapo da. Poa Bwana Yesu,
Okay. Nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Da.
Kiri hayo.
Mimi mwenye dhambi au sio?
Ninakiri.
Ninayo akili,
Ninakiri
ninakiri
kukupokea.
kukupokea hata kama airport fresh, hata maskani
Amen. Bwana Yesu. Bwana Yesu,
Yesu.
uwe Bwana
Uwe Bwana,
na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Sasa mtumishi, ningeomba uendelee wakati mimi naendelea kuokoa roho nyingine. Endelea naye, jua details zake.
Sawa.
Tusije hata siku moja tukamdharau mzinzi kwa sababu anazini. Amen. Usije hata siku moja ukamdharau muasherati kwa sababu anafanya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa kuwaokoa walio dhambini kwanza kabla ya kuwatafuta walio watakatifu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nitawasimulia simulizi moja. Yuko kijana ambaye alihama kwa baba yake na mama yake. Kijana yule baada ya kuhama aliomba fungu lake la mali. Amen. Lakini wakati anayafanya hayo huku akiwa hajui, akaenda mahali pa mbali na kwao. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe, ilifika hatua akawaza, niende wapi mimi? Ni wangapi leo wakiwakosea wazazi wao watashuka chini, wakashuka kabisa kwa kujinyenyekeza, wazazi wao watashindwa kuwasamehe. Ndipo Yesu akauliza, hivi ni nani kati yenu mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Kanisa la Pentekoste unalifahamu?
Ya, nifahamu.
Okay, tunaomba tufikishe mara moja.
Ah, buku jelo.
Nimeibiwa
Umeibiwa nini?
simu
We.
Oya, buku jelo hapo vipi mnaenda au?
Hebu subiri kwanza. Kwani mara ya mwisho uliiweka wapi?
pale tulipokuwa tunatoa huduma pale,
Oya, vipi jamani, mbona inakuwa hivi sasa?
Kwa mnaenda au?
Subiri kidogo. Kuna tatizo hapa. Mara ya mwisho, hebu nipe kidogo maelezo, sijaelewa.
yule kijana tulipokuwa tunatoa huduma yule ndio nadhani kaniibia aliokoka, kwa sababu mazingira aliyoondoka ya kutatanisha.
Aliyeokoka.
Sasa blaza tena vipi?
Sasa ina maana hiyo.
Okay, utakuwa umeshaibiwa mtumishi. Nafikiri tuende tu kanisani. Hayo mengine tutazungumzia huko.
Niambie mtoto mzuri,
Poa tu.
usio na wasiwasi, ongea.
Shwari. Unajua nini? Mimi nashindwa hata nikuiteje, sijui unaitwa nani.
Yaani mimi na majina mengi kinyama yani. Sema ujue nini na kuzingatia, yani we shika jina moja tu fresh. RG Gangwe.
RG Gangwe.
Gangwe yani. Kitaichi yote yani mimi ndio full stop, yani unafunga break au sio?
Ah.
Ukianzisha si tunafunua, tunakata, tunasebenza mbele.
Hata watoto wa Bad Boys nini wanajua, Bad Boys wenyewe wanaelewa kwamba mimi mwamba gangwe.
Haya bwana Raji, ila mi hapa sitokaa sana kwa sababu nyumbani sijamwacha mtu.
Da, ushaanza yani dakika mbili tu hapa, yani wewe leo inabidi ufurahi, usherekee kwa sababu tushapamba, au sio? Kutokana na nini? Yani leo unatakiwa uwe huru, nyumbani wewe utarudi tu, hamna shida ni, au sio?
Haya, nitajitahidi ila usiniweke sana nakuomba.
Alafu nikwambie leo nimekufanyia surprise mshangao.
Surprise mshangao.
Mshangao. Ngoja nikuonyeshe. Naona.
Ila nani?
Chukua. Chukua.
Ha? Wewe Raji wewe. Hii simu yangu?
Hiyo chukua yako.
Ha? Ndio inashia wapi?
Naishia hapa kwenye batani hapo. Unaona ulipindua.
Ah. Yaani nilikuwa na ndoto hizi muda mrefu kumiliki simu kama hizi. Nashukuru kwa kutimiza ndoto yangu.
Yaani nimeweka kila kitu, sitaki usumbuke baby, yani sitaki uhangaike.
Kweli nimekubali ulinielewa kipindi kile.
Sawa sawa, unajua hapo huo mwanzo tu.
Mani.
Yaani huo mwanzo tu, mambo hayo bado yanaendelea mengi, vitu vingi, yani ukikaa na mimi utapata.
Janet, umekuja muda eh? Hujambo? Marahaba. Pole, umesubiri sana eh? Pole sana, nilipitia sokoni. Ila Janet, naomba usimwambie mama kama nimechelewa, sawa? Subiri tuingie ndani. Angalia vizuri hapo.
Happy, fanya hivyo basi, maisha na nini, fanya basi tu, yani faster tu, mimi nagonga natoka, si unajua.
Sikia nikwambie, leo sipo poa. Mbona unakuwa tuelewani?
Sasa mimi nitakuelewaje? Mimi hali yangu haiko sawa, rafiki yangu, mimi nimetoka huko faa, umekuja hapo umenifungulia mlango, nimeingia ndani, alafu wewe unaniambia hivyo, sio fresh.
Ningekuacha nje, si ndio?
Bora ingekuwa hayo, yani ningejua moja ni mimi nimekosa, sio nimezama ndichi afu naondoka bila bila, yani au sio?
Nisamee mimi kwa kufungia.
Usinifanyie hivyo, lakini happy jamani, eh? Kwa nini
Shakwambia. Naomba unielewe.
unanisononesha ujue?
Sikia. Mimi naenda kuoga, naomba unisubiri.
Da.
Janet. Kumekucha wewe. Janet. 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 Amka uende shule wewe. Wewe. Wewe Janet wewe. Amka uende shule wewe. Janet, Janet. Wewe. Wewe Janet wewe. Janet. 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 Be mama. Be mama nakuja. Shikamoo dada.
Marahaba, mpaka sasa hivi hujamwandaa mtoto kwenda shuleni, unategemea achwe na school bus?
Hapana, yupo bafuni anamalizia kuoga.
Nenda kamsaidie, mfanye haraka asije akachelewa. Ninakwenda kazini. Mfanye haraka, sawa?
Sawa dada. Ha? Janet. Janet. Asante. Janet. Unaumwa? Upo sawa? Sikia Janet, gari ishafika nje. Twende uwahi shule, sawa? Twende.
Dada, mbona huku kunauma?
Sikia Janet. Ukienda shule utakaporudi utakuwa ushapona, umesikia? Usimwambie baba wala mama. Sawa mtoto mzuri?
Janet. Janet. Ha. Mbona hivyo jamani unalia eh? Nini kimekuuzi wakati wenzio wako darasani unasoma wewe nini kilichokukalisha hapa? Una tatizo gani? Unaumwa? Hasa mbona hivyo au njaa inakuuma wewe? Kuna mtu amekuudhi eti? Kesho kutwa tu kuna mitihani, utafanyaje wakati wewe hujaingia darasani? Hebu nenda darasani ukasome, umesikia? Ili vipindi visikupite. Ah, nenda. Ah, twende. Usilie basi eh? Ah, nenda. Ah, nenda kasome.